Mwambie jirani yako siri ya kushinda vita. Sema tena siri ya kushinda vita. Ya, ndo somo letu la leo. Kila mwanadamu na kila mtu huwa ana vita vyake. Amen. Kila mwanadamu na kila mtu ana vita. Yaani itakuwa ni nini? Itakuwa ni danger, yani itakuwa ni hatari wakati utakapoishi duniani kana kwamba hauna vita. Haleluya. Utaibiwa, utatekwa, utauawa. Kwa sababu adui haji hivi muone. Adui anakuja akiwa amejificha. Nani amesha kuibiwa? Kuibiwa kitu. Kuibiwa nani? Haya, adui alipokuja kuibia ulimuona? Ulistuka tu kitu chako hakipo. Bwana asifiwe sana. Angalia, nilikuwa nimekaa hapa kwenye kiti jana, nimesinzia. Mama kaingia kimya kimya, akachukua laptop yangu, akachukua simu yangu, akavificha mle chini. Kwa hiyo akanistua. Nilipostuka akaniambia, vitu vyako viko wapi? Nikaangalia havipo. Nikasema mwizi aliingia wakati gani? Haleluya. Baadaye akavitoa hivyo vitu, roho yangu ikawa sawa. Haleluya. Unaona, kwa hiyo unapoibiwa hautajua kama unaibiwa, utakuta tu ulichokuwa unakiweka hakipo. Kwa hiyo ndivyo adui alivyo, anapotaka kufanya jambo lolote kwako hautojua. Kwa hiyo anaweza kuwa anatumika katika ulimwengu wa roho ama kutokuwa anafanya kisiri, sema siri. Anakupiganisha vita kisirisiri. Na ndio maana ukiona adui anakutukana live hivi, huyo sio adui, huyo ana tabia mbaya. Adui wa kweli hakutukani. Adui wa kweli anataka awe rafiki. Unanielewa? Ndio adui wa kweli, anataka awe rafiki ili akujue vizuri. Maana atakayeweza kukua sio yule akujui, ni yule ambaye anakujua vizuri. Anajua unapenda nini, anajua hautaki nini, anajua kila kitu. Huyo ndo adui mzuri ambaye anaweza kuua kabisa. Mtu kuweza kukuibia lazima kwanza asome ramani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndo maana kila mtu anaishi duniani lazima ufahamu hili ya kwamba nina maadui, hata kama sijaweza kuwaona kwa macho ya damu na nyama, ila wapo ambao wako pale kwa ajili ya hatima yako. Kuna adui yuko pale kwa ajili ya hatima yako tu. Kuna adui yuko pale kwa ajili ya ndoa yako tu. Kuna adui yuko pale kwa ajili ya biashara. Kuna adui yuko pale kwa ajili tu ya afya yako. Yaani jinsi tu unavyopendeza, yeye hapendi. Haleluya. Apendi. Kwa hiyo kila mtu ana maadui. Kwa hiyo leo nitafundisha namna gani ya kumshinda adui ama siri ya kumshinda adui, kwa sababu uhuru wako utaanzia wakati utaanza kumshinda adui. Maana usipomlaza adui chini atakulaza chini. Usipomwangusha adui atakuangusha. Usipomshinda atakushinda. Na ndio maana inatakiwa uwe attention kujua ni nani adui anayefuatilia watoto wangu. Lazima uweze kumjua. Na leo naenda kufundisha siri ambayo yamkini ulikuwa hujui, lakini leo utaitumia. Bwana asifiwe sana. Sema amina nzuri. Haleluya. Sema siri. Sema tena siri ya kumshinda adui. Sema siri ya kumshinda adui. Sema mimi mwaka huu lazima niwashinde maadui. Sema lazima niwashinde maadui.
Lazima niwashinde maadui.
Katika maisha ya Mkristo lazima ujihakikishie kuwashinda maadui zako. Sisi hatukuumbwa kushindwa, tuliumba kushinda. Na ndio maana Biblia inasema tutakuwa washindi na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo Mungu hajawahi kufikiria kwamba eti sisi tushindwe mbele ya adui. Haleluya. Ndio maana inasema kwamba nyinyi mtakuwa kichwa na sio nini mkia. Kwa hiyo ndio maana leo nataka uwe attention kusikiliza ni siri gani ambayo Baba ameandaa leo ili itaniwezesha kuwashinda maadui zangu. Bwana asifiwe sana. Sema amina nzuri. Makofi mengi kwa Yesu. Ukiwa unaomba bila kujua siri, katika namna nyingine ni sawa na mtu ambaye ana silaha, adui yuko hapa anapiga huku. Tunaelewana? Ukiwa unaomba haujui siri ya adui yako ama haujui siri ya kupigana vita, utakuwa kana kwamba adui yuko hapa, wewe unapiga juu. Kwa hiyo hauwezi ukamshinda. Sema amina nzuri. Vita ni nini? Ni wakati ambapo kuna upinzani, either ni mtu analeta upinzani ama wachawi wanaleta upinzani, ama mizimu inaleta upinzani, ama chochote kinachoweza kuleta upinzani. Maana ninapoongea vita katika namna nyingine, kuna kitu kinachogombaniwa. Hakuwezi kuwa na vita ikiwa hakuna kinachogombaniwa. Kwa hiyo unaweza kuona nchi na nchi wanapigana vita, wanagombania mipaka. Haleluya. Wanagombania mipaka, ama wanaweza kugombania madini, ama wanaweza kugombania chochote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapo vita. Ili uweze kumshinda adui, kuna mambo mawili ambayo inabidi uzingatie, na ukinyelewa vizuri utakuwa huru, kwa sababu Biblia inasema tutaijua kweli, nayo kweli itatuweka huru. Utakuwa free, utajikuta mambo yako hayakwami tena. Haleluya. Mambo mawili ambayo ni ya kuzingatia katika vita. Namba moja ni aina ya silaha unazozitumia. Aina ya silaha unazofanyeje? Unazozitumia. Ninapoongea silaha kwa kibinadamu tunazifahamu mitutu. Bwana asifiwe sana. Lakini naongelea kiroho kwamba aina ya silaha ambayo unatumia dhidi ya adui yako. Maana adui hakujii na pisto. Adui wa kiroho hakujii na rungu. Adui wa kiroho hakujii na mshale. Anakuja kwako kama rafiki, lakini mwenye silaha. Ana silaha, amejipamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina nzuri. Kwa hiyo formula namba moja ni aina ya silaha unayoitumia. Unaweza kuwa una nguvu, lakini silaha ikiwa dhaifu unaweza ukashindwa. Maana wewe una bomu ya kawaida, mwenzio ana nyuklia, unaweza ukasimama naye. Haleluya. Hata kama, sikia niwaambie, sisi hapa Afrika, majeshi ya Afrika haiwezi kulinganisha na majeshi ya Ulaya. Uongo kweli? Tuseme kweli, inalinganisha. Wao wameendelea kiteknolojia. Amen. Kwa majeshi yao yana nguvu. Kwa mfano, jeshi letu hapa Tanzania haliwezi likashindana na jeshi la Urusi. Si tunaelewana? Aliwezi kushindana kutokana kwanza kule, mnajua wenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lakini licha kwamba ni dhaifu, tukiwa tunamiliki nyuklia, hata nchi hii inaweza katuogopa. Haleluya. Maana katika formula ya dunia hii, mataifa ambayo wanamiliki hiyo silaha inaitwa nyuklia inapewa adabu. Haleluya. Inapewa nini? Adabu. Anaweka miongoni mwa nchi ambazo zina nyuklia. Kwa hiyo wanakuwa wanatishiana. Anakwambia nitafumua, anasema na mimi nitafumua. Kwa hiyo unaangalia nyuklia sio bomu la kawaida. Likianguka hapa linaharibu kabisa. Haleluya. Kuna mtu amenipata vizuri? Praise the Lord. Praise the Lord. Haleluya. Kwa hiyo sisi hata kama ni dhaifu, lakini tukiwa na nyuklia tunaogopwa. Kwa hiyo ndio maana vita, kushinda vita, siri namba moja ni aina ya silaha unayoitumia. Ndio siri namba moja. Siri namba mbili ni plani. Sema plani. Sema plani. Wachezaji wa mpira wanajua, wale makocha. Plani ikiwa, ramani ikiwa mbaya, plani ikiwa mbaya, mnaweza mkashindwa hata kama nyinyi ni timu bora. Haleluya. Kwa hiyo kitu kinachofuata ni nini? Plani, uzoefu na ile plani, jinsi unavyo plani. Katika namna nyingine huwezi kuplani kama huna nini? Akili. Kuna wakati vita vinashinda kwa nini? Kwa akili. Kumbukeni baba yetu wa taifa. Haleluya. Kumbukeni Mzee Nyerere alichokifanya wakati ambapo mataifa mengine wameshinda, wamegombania uhuru wao kwa vita, kwa kumwaga damu, lakini yeye alitumia nini? Jamani, mpo lakini wasomi? Bwana asifiwe sana. Yeye hakumwaga damu, alitumia nini? Alitumia akili na hekima. Angalia manchi yote ambayo inazunguka Tanzania walimwaga damu ili kupata uhuru, lakini nani, mzee wetu hakumwaga damu. Bwana asifiwe sana. Kwa ni kitu gani? Vita vyake hakutumia silaha, alitumia nini? Akili. Ndio maana nikasema hivi. Kwa hiyo dhana za kushinda vita ama siri ya kushinda vita, namba moja, aina ya silaha unayotumia, lakini namba mbili, akili ndio inaweza kukuletea plani ya kushinda vita. Sema amina nzuri. Kwa hiyo nataka nikwambie sasa, niingie katika undani wa somo. Katika ulimwengu huu kila mwanadamu anatafuta ushindi dhidi ya maadui wake. Kila mwanadamu anatafuta ushindi dhidi ya nini? Ya maadui. Hakuna mtu anayetaka kuwa chini.
Hakuna mtu anayetaka kuwa mtumwa mwingine, hakuna anayetaka kutumikia wengine. Kila mmoja anataka ajitegemee, kila mmoja anataka awe huru, kila mmoja anataka amiliki. Haleluya! Lakini ili umiliki, itakubidi angalia unatumia silaha gani na una mbinu gani za vita. Na ndio maana ili niweze kufundisha, tuangalie kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38 hadi 40. Tutasoma kitabu hicho tuangalie kitu gani ambacho, kama hakuna msomaji tusimame nisome. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 38 hadi 40. Na mwenye Biblia. Haya, Samueli wa kwanza. Hakuna mtu amepata. Wewe ni chapu watu wa Mungu. Ndio maana nawaita kwenye darasa. Mimi nina kitabu na Biblia iko hapa. Ila nataka niwazoeshe kusoma Biblia. Mjue yuko wapi Samueli wa kwanza.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 17 mstari wa 38 hadi 40. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38 hadi 40.
Nasoma.
Ndiyo.
Ndipo Sauli akamvika Daudi
Ndipo Sauli akamvika Daudi
mavazi yake ya vita, akamtia chepeo ya shaba
mavazi yake ya vita, akamtia chepeo ya shaba
kichwani, akamvika diri.
kichwani, akamvika diria.
39.
Ndiyo.
Naye Daudi akajifunga
Naye Daudi akajifunga
upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajajaribu Daudi.
kabisa. Maana Daudi alikuwa hajajaribu kuvaa vitu kama hivyo. Ndiyo.
Akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi,
Siwezi kwenda, akamwambia siwezi kwenda na vitu hivi,
maana sikuvijaribu. Basi
maana sikuvijaribu. Basi tuendelee.
Daudi akavivua.
Daudi akavivua hivyo vifaa vya vita.
40.
Ndiyo.
Akachukua fimbo,
Akachukua fimbo. Daudi akavua, akachukua fimbo.
akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe
Ndiyo. Akajichagulia mawe,
lakini matano
akajichagulia mawe matano.
katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko
Wewe kichungaji.
wa kichungaji aliokuwa nao, na maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti.
Na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti.
41.
Ndiyo.
Yule Mfilisti naye akamsogelea Daudi.
Ishia pale. Mtaendelea kuangalia kinachoendelea huko mwishoni. Bwana asifiwe sana. Ndiyo. Naomba nisikilize mtu wa Mungu. Ninafundisha kuhusu habari ya siri ya kushinda adui yako, na inakubidi umshinde. Haleluya. Tunakuja kuona kama reference, tunakuja kuona habari ya Daudi na Goliath. Nikisema Daudi na Goliath ni namna vita vilivyopiganwa. Daudi alipokuja huko vitani akamkuta mtu ambaye aliyekuwa anawatisha majeshi ya Israeli usiku na mchana, na majeshi ya Israeli walikuwa hawawezi kufurukuta mbele ya huyo mtu mmoja ambaye anaitwa nani? Anaitwa Goliath. Kwa hiyo alipofika moja kwa moja akanunua hivyo vita, sema akavinunua. Mimi acha niseme kwamba alivinunua kwa sababu ilikuwa vimuhusu yeye, kwa maana yeye sio mmoja wa maaskari wa Israeli, yeye ni mtoto wa nyumbani. Haleluya. Kwa alipoona kwamba licha ya kwamba majeshi yanadharaulika, hata taifa pia linadharaulika, na zaidi ya yote hata Mungu wa Israeli anafanyeje? Anazalilika kwa sababu ya huyo mtu Mfilisti asiyetahiriwa. Mtu wa Mungu aliyepakwa mafuta na Samueli akasema haiwezekani, akavinunua hivyo vita. Licha alikejeliwa, alimkejeli akasema huwezi vita, wewe ni mtoto, na ndugu zake wakamkatisha tamaa, lakini hakuwajali. Kuna baadhi ya watu haina haja ya kuwajibu, unapoteza muda. Haleluya. Mtu asiyejua competence yako, asipojua nguvu zako, mtu asiyejua uwezo wako, achana naye.
Na sio kila mtu utamlazimisha ajue wewe ni nani, na sio kila mtu utamlazimisha ajue aone thamani yako. Hauwezi ukamlazimisha mtu ajue thamani yako wakati haijui. Bwana asifiwe sana. Asiyejua thamani yako pisha. Ndivyo alivyofanya Daudi, kaka yake akaona thamani yake akampisha, mwingine pia akaona thamani yake akapisha, akaambatana na yule ambaye at least alikuwa anaona thamani yake. Akamwambia mimi nilikuwa 1 2 3. Angalia kilichotokea. Akamwambia mtu mmoja kwamba mimi ninaweza nikapigana na huyo mtu. Nafundisha kuhusu siri za kushinda vita. Haleluya. Siri ya kushinda nini? Vita. Kwa hiyo mimi naweza nikapigana na huyo mtu. Kwa hiyo mtu mmoja kati ya maaskari akamchukua Daudi akampeleka kwa mfalme Sauli ambaye kipindi kile ndio anaongoza taifa la Israeli. Haleluya. Kipindi kile ndio anaongoza taifa la nini? La Israeli. Akampeleka kwa mfalme. Sema amina nzuri. Akasema, mfalme, ninaona kati ya taifa, kati ya raia wako, maana huyo alikuwa si mwanajeshi, kati ya raia wako na waongoza kuna mmoja anajihami kwamba atapigana na huyu Goliati. Akasema niletee mbele yangu. Akaletwa Daudi. Daudi alikuwa mtoto mdogo sana. Bwana asifiwe sana. Kitoto kidogo sana kama kijana wangu anayesimama mbele hapa. Alikuwa amemleta huyo kijana, akasimama mbele ya mfalme. Akasema wewe ni mtoto wa nani? Akasema mimi ni mtoto wa Yese. Kwani utapigana na huyu? Akasema ndio, mimi naweza kupigana naye. Kwa hiyo Sauli akaona kama utani hivi, akaona kama masiara. Kwa hiyo akaamua katika namna nyingine kumshusha level yakana kwamba aamini kama atapigana naye. Akaonea masiara, akamchukulia masiara. Akachukua vazi lake yeye nani Sauli la vita akamvisha. Akachukua kofia lenyewe kubwa akamvisha. Viatu vyake vyenyewe kubwa akamvisha. Kwa hiyo vikawa vizito sana kwa Daudi, kwa sababu Sauli alikuwa mtu mrefu sana. Bwana asifiwe sana. Sauli ni mtu mrefu na mtu mpana, ni sawa na kijana wangu huyu avae mavazi ya John Cena. Unafahamu John Cena? Huyu bondia inaweza kumtosha. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo alipovaa akaona kana kwamba vimempwaya, kwamba hayuko comfortable, hayuko vizuri kwenye hivyo vitu. Baadaye akampa na panga. Chukua lipanga, nenda ukashinde vita. Ndani ya Sauli alikuwa anaona huyu anatania, ni kitoto tu kidogo kizuri kizuri chenye macho mazuri kinatania, na mimi nimtanie. Wakati unapofanya kazi, wakati unaposimama katika maono, wakati unaposimama katika shughuli yoyote ile, watu wengi wanatania kama wanaona kama unatania. Watu wengi wanaona kama hauko serious, wanasema huyu hatofika mbali. Ndivyo watu wanavyotuchukulia tunapofanyaga mambo sisi. Wengi wanaona tunatania. Unakuta mtu anaanza kumtumikia Mungu, anasema huyo atafeli kesho tu huyo. Huyo hataendelea. Huyo hatapiga hatua. Kumbe mwenzetu yuko serious. Kumbe mwenzetu amezamiria. Kumbe mwenzetu ameamua. Bwana asifiwe sana. Sema amina nzuri. Kwa hiyo sasa mwenzetu Daudi alikuwa ameamua, lakini huyo Sauli alikuwa anaona ni utani, akavaa. Alipovaa akajipima, sema akajipima. Hebu mwambie jirani yako, waga unajipima kwanza kabla ya kufanya jambo lolote, waga unajipima kwanza. Haleluya. Akajipima, alipojipima kaona kama hawezi, akamwambia mfalme, sizoei kuvaa hivyo vitu, ni vizito kwangu, siwezi nikapigana na hivyo vitu. Kama wewe uliwahi kushinda vita ukawa mfalme na hivyo vitu, sio mimi. Bwana asifiwe sana. Kama wewe hivyo vitu vimekupa ushindi, vimekupa ufalme, sio mimi. Mimi Mungu hajanipa hivyo vitu. Akavivua hivyo vitu alivyopewa na panga lake akaliacha pale. Vimekupa ushindi wewe na sio mimi. Baki na vitu vyako. Vita iko pale pale. Jamaa akatoka akaenda huko kwenye mto, akachukua mawe mangapi? Mawe matano. Nafundisha kuhusu siri ya kushinda vita. Akaenda huko akachukua mawe matano, akachukua na kombeo, akaweka kwenye mkoba wake wa kichungaji, kwa sababu Daudi alikuwa ni mchungaji wa kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa analisha kondoo. Kwa nini alichukua mawe matano? Na kwa nini alichukua kombeo? Kwa sababu ndo silaha aliyekuwa anaweza kutumia vizuri kuliko silaha ya Sauli.
Huko alipokuwa akilisha kondoo, huko alikokuwa akitunza kondoo, alikuwa akikutana na kukabiliana na wanyama wakali akiwashinda kwa kombeo na jiwe. Na ndio maana alikuwa na uzoefu wa kutumia jiwe vizuri kuliko panga. Alikuwa na uwezo wa kutumia kombeo vizuri kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo akaamua kutumia kitu anachokiweza yeye. Akaamua kutumia kitu ambacho anachokiamini. Bwana asifiwe sana. Akachukua mawe na akachukua na kombeo, huku akaacha panga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina nzuri. Ni kitu gani kilikuwa ndani ya Daudi? Nikimsoma Daudi ninamuelewa imani yake ilivyokuwa. Daudi alisema kwamba siku zote katika maisha yangu namuona Mungu akiwa nini? Akiwa mbele yangu. Haleluya. Adui yangu akinikaribia ujikwaa na kuanguka. Tumaini la Daudi ilikuwa si jiwe, kwa sababu kwa kawaida hauwezi ukamshinda huyo Goliath kwa jiwe. It is impossible. Hauwezi ukamshinda Goliath kwa jiwe. Haleluya. Kwa hiyo akachukua jiwe, lakini ndani ya Daudi neno hili ndilo ambalo ni lilimo ndani, ambalo liko ndani ya Daudi kwamba siku zote nikimwona Mungu akiwa nini mbele yangu, adui yangu akinikaribia ujikwaa na kuanguka. Kwa hiyo ndani ya jiwe, ndani ya kombeo, Daudi hakuamini kombeo kama silaha ya kumshinda Goliati, hakuamini jiwe kama silaha ya kumshinda Goliati, bali alimwamini Mungu aliye ndani yake, Mungu aliye mbele yake. Adui yoyote atakayemkabili hawezi kukutana na jiwe, atakutana na Yesu, atakutana na Mungu wa Daudi. Haleluya. Kwa hiyo angalia, kumbe Daudi hakutaka kutumia zile silaha ambazo zinasifika kwa vita, kwa kuwa Mungu wetu asaidiwi. Mungu wetu asaidiwi. Akatumia silaha ambayo ni dhaifu, kwa sababu neno la Mungu nasema Mungu inua wanyonge huwaketisha mahali pa wakuu. Na Mungu chukua vitu vilivyodhalilika vya dunia, vitu vilivyotupwa vya dunia, ili kuviketisha mahali pa juu. Haleluya. Mungu hatumii watu wenye nguvu. Mungu anatumia watu wanaoonekana dhaifu, watu wanaoonekana wametupwa, watu wanaoonekana kwamba hawana maana. Ndio watu ambao Mungu watoa chini wapeleka juu. Haleluya. Ndio maana Daudi katika vita vya kimataifa, Daudi hakutaka kutumia silaha za kimataifa, alitumia silaha ambazo watu wanazidharau, kwa sababu alijua kitakachoshinda sio jiwe, kitakachoshinda sio kombeo, kitakachoshinda ni Yesu Kristo ama Mungu aliye ndani yangu, licha ya kwamba alikuwa na kombeo mikononi. Ninakufundisha jinsi siri ya kushinda vita. Kwa hiyo aliposimama Daudi, wakati ambapo Goliath na Daudi wakaanza kukaribiana, Daudi akaongea kwamba ninakuja kwako. Hakusema kwa kombeo, hakusema kwa jiwe, akasema nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana, ninakuja kwa jina lake. Wakati Goliath anakuja kwa panga, anakuja kwa fumo, anakuja kwa mkuki, mwenzie huko anakuja kwa jina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzie anakuja kwa nini? Kwa jina. Alijua kombeo haiwezi, ila jina linaweza. Kombeo haliwezi, ila jina linaweza. Akaliweka mbele. Kwa hiyo ilipofika wakati wa vita wenyewe, ni jiwe moja tu ndo lilitumika kati ya mawe matano. Kibiblia na kiufunuo ni kwamba yale mawe matano ni huduma tano ambayo Yesu Kristo alilitoa matekani kutoka kuzimu akaziketisha kama mitume. Haleluya. Na haya majiwe matano ni jiwe moja ni jiwe la mtume. Jiwe moja linaitwa mtume. Jiwe la pili linaitwa nabii. Jiwe la tatu linaitwa mchungaji. Jiwe la nne linaitwa mwinjilisti. Jiwe la tano linaitwa mwalimu. Ni huduma tano ambayo Yesu alifanyeje? Aliziokoa kutoka matekani. Ndio maana alichukua mawe matano akapiga. Haleluya. Akapiga kijana jiwe moja tu, Goliath chale. Panga liko wapi kumsaidia? Fumo na mkuki viko wapi? Daudi akashinda vita kwa kombeo na jiwe. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie mpendwa mtu wa Mungu, kuna wakati tunapigana vibaya. Kuna wakati tunapigana vita vya wachawi vibaya. Kuna wakati tunakabiliana na maadui vibaya.
Hauwezi ukapigana na adui kwa silaha anayoizoea adui yako. Hauwezi ukashindana na adui kwa silaha ambazo anazijua, kwa sababu huyo Goliath anajua ni mtu wa vita na amekulia katika vita, kama jinsi Sauli alikuwa anasema ya kwamba huyu ni mtu wa vita toka kuzaliwa, huyu ni mtu wa vita toka kuzaliwa. Kwa hiyo hauwezi, kwa sababu ni mdogo. Kumbe ndani ya Daudi anayo silaha ya siri ambayo Goliath hajui. Ndani ya Daudi anayo silaha ya siri ambayo Goliath afanyeje? Hajui. Usitumie silaha ambayo wachawi wanajua. Usitumie silaha ambayo adui yako anajua kuitumia vizuri. Wewe ni mlokole. Haleluya. Haujui hata nyumba ya waganga. Baadaye ukavurugika, hey, nimeomba sana Mungu hajanijibu, acha niende kwa waganga. Utalogwa. Anayekuloga baba yake mganga, mama yake mganga, amekulia kwenye waganga, ili tu aweke majira, anaweka majira ya kiganga. Unanipata vizuri? Unajua ili aweke majira, anaweka majira nini? Ya kiganga. Ni mwenzio amekulia kwa waganga, wewe ndio unataka kujifunza uganga, utamshinda? Atakuloga, atachanganikiwa na irizi yako, kwa sababu yeye ni mzoefu wa hivyo vitu, wewe si mzoefu. Bwana asifiwe sana. Kwa ukitaka kushinda vita, itakubidi utafute silaha ambayo adui yako hawezi. Maana Goliath alikuwa anajua kutumia panga vizuri, na Daudi asingechukua panga kwa sababu Goliath ni mzoefu wa panga. Haleluya. Lakini kitu pekee ambacho Goliath hakuweza kutumia kombeo. Kitu pekee ambacho Goliath hakuweza kutumia kombeo. Lakini kombeo ya Daudi ilikuwa ni kombeo ya Yesu. Haleluya. Kuna mtu amenipata vizuri? Nyinyi mjafurahi, hata mimi nyinyi mnazuba. Subiri niende nje huko. Labda wa nje watanielewa. Haleluya. Sema amina nzuri. Daudi hakutaka kupigana kwa uzoefu wa adui yake. Alienda tofauti, alienda kinyume na adui. Wakati adui ni mtaalamu wa panga, yeye anachukua jiwe. Haleluya. Katika namna nyingine nataka niseme nini? Usitumie silaha ya adui kupigana naye, atakushinda. Kama adui yake silaha yake ni matusi, wewe silaha yako iwe utakatifu. Kwa sababu kitu pekee adui yako hajui ni utakatifu. Haleluya. Kuna mtu amenipata vizuri? Haleluya. Hao wengi wanachangamka sana kuliko hao walioko hapa. Bwana asifiwe sana. Sema amina nzuri. Sema amina nzuri. Silaha ya adui usitumie. Kila aliyeshinda vita alitumia silaha ya siri, silaha ya siri ambayo adui hajui. Kwa katika namna nyingine, vita hatuwezi tukashinda vita kwa ukubwa wa silaha. Hatuwezi tukashinda vita kwa wingi wa majeshi. Hatuwezi tukashinda vita. Nikiongea vita nielewe, naongelea vita vya familia, vita vya mizimu, vita vya ukoo, naingia vita mbalimbali, vita vya mitaa. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukavishinda kwa ukubwa wa maneno ama kwa maneno mengi ama kwa pesa ulizonazo. Hauwezi ukashinda vita. Tunashinda vita kwa kuliamini jina la Yesu Kristo likiwa mbele yako. Ukiamini kwamba Yesu Kristo ndiye mtetezi wangu, hautaongea sana. Hautataka kujitetea kwa watu sana. Hautataka kuwapigia pigia watu magoti sana. Hautataka kuwasujudia sujudia watu sana, kwa sababu najua ninaye Kristo mbele yangu. Yeye ndiye mtetezi wangu, yeye ndiye silaha yangu. Ndio maana akamwambia Musa kwamba nyamazeni kimya, nami nitawapigania vita. Ukiwa unatembea na Mungu, jifunze kunyamaza, jifunze kutulia, jifunze kuamini kidogo ulicho nacho. Mungu atatenda kwa kidogo. Haleluya. Ukitaka kutumia silaha ambayo adui atatishika nayo, nyamaza kimya, mwachie Mungu. Kwa sababu huyu anaitwa mfalme wa wafalme, anaitwa jemadari wa majemadari. Huyu ndiye anaitwa kamanda wa vita. Yeye ndiye mzoefu wa vita toka mbingu ya mbingu. Yeye ndiye mwenye vita.
Ndio maana Biblia inasema kwamba vita ni vya Bwana. Vita ni vya Bwana. Ikiwa vita vyako ukimwachia Mungu, ushindi ni lazima. Ikiwa vita vya familia ukimwachia Mungu, ushindi ni lazima. Vita vya uchumi ukimwachia Mungu, ushindi ni lazima. Haijalishi una mtaji mdogo, haijalishi umetoka kwenye familia maskini, haijalishi haujasoma, haijalishi kiwango chako ni kidogo. Hallelujah, God bless you. Haijalishi kiwango chako ni kidogo, kwa kuwa tu umemwachia Bwana, ushindi ni lazima. Hallelujah, God bless you. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mtu wa kutaka kuonyesha watu wewe ni nani, hata Yesu atakutambulisha. Yesu akikutambulisha, hakuna atakayekataa utambulisho wako. Watakupokea, wapenda wasipopenda, by force, by violence, watakubali huduma yako, watakubali karama yako, watakubali kama ni mwanamke, watakukubali tu. Haleluya! Kwa sababu vita ni vya Bwana. Ogopa mtu ambaye anamwachia Mungu. Acha wakutukane, acha kusemee mabaya, acha wakuongelee wanavyotaka. Mwachie Bwana, mwachie Bwana, mwachie Bwana. Nyamaza kimya, Yesu atapigana mwenyewe. Haleluya! Hizi ndizo siri za vita, siri za kushinda vita. Haijalishi ni mchawi anakuinukia. Mchawi ni nani mbele ya Mungu? Mlozi ni nani mbele ya Mungu? Ugonjwa ni kitu gani mbele za Mungu? Aliyemtumainia Mungu siku zote waga naibuka na ushindi. Haleluya. Anayemtegemea Mungu siku zote huwa anaibuka na ushindi. Watu wote wataolewa, lakini ukiolewa wewe, mtaa mzima watalewa. Haleluya. Kuna watu hivi tunavyoongea, kuna watu wanaolewa hata wewe hapa hujui. Haleluya. Kuna watu wamefunga ndoa hata hapa wewe hujui. Tena usiange ni jirani yako tu, hata wewe hujui. Lakini sikia nikwambie, siku ukifunga wewe, mpaka bata atajua, mpaka mbuzi atajua, mpaka mbingu itashuhudia. Haleluya. Wache wajenge. Ukijenga wewe, watalii watakuja kuangalia nyumba yako. Hata wanunue gari, ukinunua wewe hilo gari, mpaka watu wakuu watasema hili gari ni la nani? Ukipita matrafiki wanapiga saluti. Hallelujah. God bless you. Barikiwa my daughter. God bless you. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ni vya Bwana, sio vita vyako. Mwaka huu 2026, haijalishi wamekupiga vita mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu, hautamaliza kwa unyonge, hautamaliza kwa magonjwa, hautamaliza kwa umaskini, hautamaliza ulivyo. Lazima utamaliza kwa ushindi. Maana Biblia inasema kwamba heri mwisho kuliko mwanzo. Siku zote Mungu jitukuza mwishoni. Haleluya. Sema amina nzuri. Sema amina ya radi. Sema amina ya radi. Sema mimi ni mshindi. Wache tu adui wafanye mambo yao, waplani, wakupangie utakufa eti, wakupangie eti utaumwa wewe, wakuandalie mpaka kaburi. Sio shida, usiwakataze. Lakini leo kaburi kwa taarifa yao wataingia wao, kwa taarifa yako wataingia wao. Hao magonjwa wanaokupigia kwa taarifa yao watalazwa wao. Haleluya. Maana Bwana akiwa upande wangu, ni nani atakuwa juu yangu? Tuseme nini tena juu ya hayo? Usiogope mwana Mungu. Tulipokea roho ya ujasiri na sio roho ya hofu. Usiogope, usiogope. Bwana yu upande wako. Alisema sitokuacha na wala sitokupungukia. Kati ya kitu Mungu hawezi ni kumwacha mja wake, ni kumwacha mtu anayemtumainia. Hata kama huoni leo, wewe mtumainie tu, wewe mtumainie tu. Hatajitokeza wakati wa tabu, hatajitokeza wakati wa shida. Maana Daudi alisema kwamba niende wapi nijifiche na uso wa Bwana? Kila mahali macho ya Bwana yanakuona, mkono wake si mfupi, lazima utakuokoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, katika maji ya utulivu unilaza. Sikia nikwambie, huyu Mungu unayemwabudu leo hata kuaibisha waibike mbele ya maadui yako, hata kuaibisha, hata kuaibisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Utamaliza masomo kwa jina la Yesu. Utafunga ndoa kwa jina la Yesu. Utafanya biashara na kufanikiwa kwa jina la Yesu. Utapata kazi kwa jina la Yesu. Lazima utaheshimisha wazazi wako. Lazima utawatoa kizazi chako kwenye umaskini. Wewe ndiye utawatoa kwenye umaskini. Wewe ndiye utawatoa kwenye umaskini, sio mwingine, ni wewe.
Haleluya. Nakumbuka wakati ambapo Samson amekabiliana na maadui. Angalia, Mungu mara nyingi hutumia vitu vya kawaida kufanya miujiza. Wakati maadui wanapanga, maadui wana rungu na nyundo, Samson yeye akachukua taya ya punda. Akachukua taya ya nini? Ya punda. Alipoichukua hiyo taya ya punda, alipiga maelfu ya majeshi wakafa kwa taya ya punda. Na wewe nakwambia hivi, 20,000 ulionayo, 100,000 ulionayo, usiogope kuuza karanga, usiogope kufanya chochote. Chochote utakachoanza ni taya ya punda. Ayayayayayaya. Utafanikiwa mpaka watu washangae. Utafanikiwa mpaka watu wachanganyikiwe. Wewe usiogope. Mungu angalii ukubwa, anaangalia imani yako unapofanya hicho kitu. Anaangalia imani ulionayo kwake na sio vitu vikubwa. Shika mtaji mdogo ulionao, anza kazi ndogo ulionayo, usiogope, muamini Mungu. Hebu zungusha mandazi, sema hakika Bwana uko mbele yangu. Fanya biashara, sema Mungu mbele yangu. Acha tu wakuloge, watalogeka wao wenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina nzuri. Rudisha viti nyuma tuombe.